Na sasa hivi wasanii wanatoa back to back ili kuendana na kasi ya music ambayo sasa hivi wasanii wamekuja nayo. Vipi kwako?
Kama unavyoona nimetoka kwenye Warele, ghafla watu wameona tena Usinijaribu, kwa ghafla tu mtashangaa kitu kingine. Yeah. And this time nakuja na collab, kwa hiyo watu wajiulize sasa nani? Yaani watu tu wajiulize hivyo hivyo, surprise.
Ile kwenye Usinijaribu nimemwona pia PhD Hemedi. Ni mtu ambaye mnawasiliana naye sana mara kwa mara au inakuwaje?
Kwa kipindi cha nyuma hapana, tulikuwa na mawasiliano, lakini kutokana na script iliyokuwa imeandikwa katika video yangu, Hanscana alikuwa ameiandika kwenye Usinijaribu, alitaka characters wawili wa kiume ambaye mmoja atakuwa ananinyanyasa na mmoja ndo atakayekuwa anakuja sasa kunijaribu, ambaye ndo ananionyesha mahabahaba. Kwa hiyo sasa mimi nikaangalia kwamba hapa ni fit kwenye character ya kuninyanyasa ni Hemedi. Ukiangalia movie anazofanya, anavaa uhusika vizuri sana wa ile part ya wanyanyasa watoto wa kike, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliangalia character ambayo nani anaweza kuvaa character, nikaona ni Hemedi. Kwa hiyo nikamapproach, nikamtafuta. Nashukuru Mungu alivyosikiliza kazi akasema yeah, kazi ni kali sana, so mimi nakupa support. Yeah.
Sasa hivi kuna ukinzana, kuna kukinzana kwa rebo mbili, kuna Kings na WCB. Sasa hivi ikatokea shavu kwamba huku anakuhitaji, huku anakuhitaji. Wewe utasimama wapi?
Atakayeanza kunitafuta, kwa sababu I'm sure hawawezi kunitafuta pamoja, yani siku hiyo akanipigia simu. Akianza Wasafi, oya mwanangu vipi, tunataka kufanya jambo fresh, tukielewana tukikaa mezani. Akija Kings pia pale, aya akiniwahi mapema afu deal inaeleweka, mimi naingia. Mimi sichagui, mradi maisha mazuri. Maisha ikiwa pale mazuri, sehemu ambayo itakuwa na maisha mazuri, tunaingia mzigoni.
Nandy Festival tumeiona, mimi na kubless, Mungu akusaidie pia. Utanipigia simu bwana, na mimi bwana na festival yangu hivi, tutarajie uongo.
Inshallah, ni kitu kizuri sana alichokifanya, especially kwa mtoto wa kike, unajua, na kukutanisha wasichana wote, na kama watu wanavyojua wanasema kwamba wasichana hawawezi kukaa pamoja, lakini kathubutu kuonyesha kwamba wanaweza kukaa pamoja. Kwa hiyo kile kitendo cha kuthubutu kufanya kitu kama kile pia nampa congrats za kutosha.